Byanze umusozi. Yes, turi Bweremana aho mu by'ukuri abayobozi ba AFC M23 baje kuganira n'abaturage ahangaha muri entité n'ubundi muri Masisi, ariko ihana imbibi na Sud Kivu, bigahanira imbibi ahangaha i Minova. Secrétaire permanent wa AFC M23 Benjamin Mbonimpa ndetse na vice gouverneur Amani Shadrack Bahati ngaba kabisa basesekaye ahangaha Bweremana.
Mutarudia pale kwa kushangilia wasikilizaji wetu, waimbaji wetu. Mutarudia ndani, mutarudia ndani katikati, mutoke pale mbele wageni wanaingia, mutoke mule katikati, wageni wanaingia. Tunapenda wakati wageni wata katikati, tutawashangilia kwa shangwe kubwa sana. Bweremana tupo, Bweremana tupo, Bweremana tuko. Kama tuko tujishangilie sana. Nadhani wageni ambayo wanafika hapa ni furaha kubwa kwa siku ya leo, ni furaha kubwa sana kwenye mtaa wetu wa Masisi, ni furaha kubwa sana kusheferi yetu ya Bahunde, ni furaha kubwa sana kusantre ya Bweremana. AFC M23, AFC M23 oye! AFC M23 oye! Nadhani tushangilie wageni kwa shangwe kubwa sana. Tushangilie mheshimiwa sekretari executif wa chama yetu ya AFC M23 pamoja na vice gouverneur. Tuwashangilie sana, tuwashangilie, tuwashangilie sana tukisema karibu, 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 karibu. Makofi sana, tuchape makofi, makofi sana kwa wageni ambao walitutembelea. Ni furaha kubwa sana kuona Mheshimiwa sekretari executif wa chama yetu ya AFC M23 anawasili hapa Bweremana. Tena tumshangilie kwa shangwe kubwa sana, tumshangilie kwa shangwe kubwa sana.
Nitamalizia mazungumzo tunafanya huko Doha. Kinshasa ilifunga mabanki, ilifunga mabanki. Kinshasa ilikatala kupatia population yetu mapaseport, kitu wanaita titre de voyage. Kinshasa ilipana masanction. Kinshasa ilikatala ma ONG kutumika kwa eneo yetu. Kinshasa ilisema haiwezi kufungula mabanke kwani pesa itaacha vita inaendelea. Me ile yote ilikuwa ya uongo, kwani Kinshasa ilitafuta ipatie malipizi wazazi wetu wa commerçant wetu. Kinshasa ilisema haitapatia laissez-passer tenant lieu de passeport ama mapaseport kusudi watu ambao wanakuwa kwa eneo yetu wasisafiri. Kinshasa ilikatala kulipa walimu ambao walikuwa wakifundisha kwa eneo yetu. Wakati tulienda huko Doha, kitu ya kwanza tulisema tunaomba ma mesure de confiance. Hawezi kupatia population yetu malipizi, hawezi kukatala kufunga makuta ya population yetu unaikamata ku banki, haiko makuta yako. Tukasema irudishie population makuta yake. Hakuna mtu wa AFC M23 iko na compte ku bank. Hatukukuaka Goma au Bukavu kusudi tukuwe na makonte ku bank. Makuta ni ya waraia wetu, mwarudishie makuta yao. Wakakatala na kupana ma laissez-passer na mapasseport, na wakaanza hata kulipisha chakula ambayo inatoka kwa eneo yetu kuingia kwa eneo yao.
Na watu wa DGM mulipataka wakati moya wakasema mtu mwenye anatoka kueneo yetu anaenda kueneo ya gouvernement il faut alipe laissez passer. Wao ndio wakatafuta kufanya kitu wanaita balkanisation, kusema kusikue relation katikati ya population yetu na ya Kinshasa. Sisi njo tulikatala. Kinshasa ndio natafutaka iprovoke balkanisation, sisi tunakatala balkanisation. Tukasema mufungule banki nyie peke Kinshasa mkuwe na gérer ile mabanki. Tukaambia Banque Mondiale na UNESCO na UNICEF kusudi waanze kulipa walimu. Walimu walifanya miezi 4 Goma na pengine hawapokeaka. Na wale wa député ambao mlichagua walikatala sema masomo sianze Goma na eneo yetu. Mliwafataka hata kwa television. Wale wa député biko contre population yetu, banaangalia faida yao binafsi. Kitu tulifanya Kinshasa ilikatala, lakini wazungu wakaambia masomo hawezi kufunga masomo, kwani masomo iko de portée internationale. Hata hii Ebola balikatala kutupatia franga ya kusaidia kuuza madawa ya kutia mahopito zetu. Ni chama yetu njo inafinanse hii riposte ya Ebola. Franga zote zilibakia kule, na Mungu gisi anakuwaka mwema, iko juste huko walituima, lakini Mungu njo anaendelea kuchunga population yetu na hakuna hata mgonjwa mmoja. Kule kwenye pesa ziko na walibakia nazo, wanazikula, wanaziiba na njo wanaendelea kukufa. Leo hii ni karibu 1000 et quelques, 1200 au 1100 baisha kufa na Ebola. Kwetu hakuna hata mtu mmoja. Mjishangilie kwanza. Hiyo ni jambo ya kwanza tuliongea nabo kusudi wafungule banki. Mpaka leo washakatala. Tulifungula Cadeco na tulikuja na watu wa ekonomi kusudi tuone gisi tutafungula Cadeco swati hapa Minova au Bweremana kusudi tuanze kuwapatia mikopo. Hakuna nchi ambayo inaweza kuwa bila kupatia population yake mikopo kusudi kama kabuchuruzi kanakuwa wakomersa wafanye kikundi waende kushikopesha pale. Njo gisi nchi zote za huku pembeni zinakuwa développées juu ya mabanki. Na leo hii Goma Cadeco ambao tulifungula iko na pana makredi kwa wakomersa, inapana kredi kwa macoopérative. Na hapa kusiku za mbele tutatia Cadeco, tutafungula milango hapa kusudi wakazi wetu, population yetu ya Bweremana pia wakwe na accès ku crédit na mikopo. Si ni jambo ya mzuri hiyo, ndugu wangu? Mimi nawaza hiyo ni jambo ambayo itaacha sisi tunaingia mfazi ya maendeleo. Ya pili ambayo tuliwaomba ni kulibérer ba prisonniers. Huko Doha wakati tulikuwa tunazungumuza, wakati ambao mlikuwa mnatembea hapa, kuna ndugu zenu wamoja waliwafunga. Mulisikia hata wa ndugu Hope Sabini waliwafunga na wengine wa député pale Goma, wanawastaki kama ni warafiki zetu, ni wa collaborateur M23, ni wengi sana. Walifunga watu, majamaa zetu, marafiki zetu, karibu watu 738. Batu ya banasema ni watu wa AFC M23. Na sisi wakati tulikamata Goma na Bukavu na maeneo yote, tulikuwa tunafunga na Barundi matekwa. Tulikuwa na ma mercenaires tulikamata matekwa 200 mercenaires. Tulikamata plus de 6300 militaires FARDC na policiers. Tulirudisha 1389 FARDC walirudia huko Beni, tukawalibérer. Tukasema balibérer na wetu bale wa 738. Mpaka leo abayafungula hata mfungwa moya ya AFC M23. Njo accord tulisigner kule Doha, kufungula mabanki, kuacha population tubapate mapasseport na malaissez-passer, kulibérer ba prisonnier. Si tulilibérer, wao wanakatala kulibérer. Na kuile 6000 quelques militaires FARDC na policiers, tukisha libérer ile kundi ya kwanza 1389, leo hii tuko na plus de 4000 FARDC na policiers biko Rumangabo. Kinshasa isha katala kubarécupérer. Ni ba prisonniers tulikamataka, ba prisonniers de guerre, tunabakulisha, banakula mara tatu kwa siku, asubuhi, midi, magharibi. Walisha nenepa sana na biko Rumangabo na mafoto zilionekana. Sasa tunasema Kinshasa, mukuje kamata batu yenu, wale ni waskuti hawajui kupigana, Hatuna nabo lazima wale wa skuti. Mukamate FARDC yenu na wale wa polisia wenu muende nao Kinshasa. Kinshasa inakatala. Kinshasa inasema nyie mnakuwa na akili mingi hivi, mwisho wa laver cerveau, mwisho wafundisha siasa yenu, mtaacha wanakuya huku kutuinfiltrer. Mpaka leo tunawachunga Rumangabo na mnaonaka kuma video. Sisi tunasemeshaka ukweli. Kinshasa ndio anabadanganyaka. Na mpaka leo hii tunawakulisha. Kufika kaya Katindo walitupa ba blessés de guerre yabo 200 blessés de guerre. Tulibachukua tukawatunza. Leo hii wanakaa pamoja na wengine pale Rumangabo, wanachunga huyo bwana wa Kinshasa kuye kamata jeshi lake. Muliona walileta wazalendo karibu 30,000, waleta na FDLR, wakaleta na Barundi. Baada ya ile walileta SADC, wa Tanzania, wa Malawi, wa Sud Africain, walijaa pale Goma. Tulipigana na jeshi karibu 60,000, plus de 60,000 militaires. Hii jeshi ni jeshi ya raia, ni jeshi la Mungu, ni jeshi ambayo inaomba sana, ninapenda raia. Mungu ndiye alituwezesha kupitia hii jeshi tukafukuza wale watu wote na tukawakamata bote matekwa. Walikuwa wanapita kikundi kwa kikundi, walipita Rwanda wanaenda. General wa FDLR na kikundi yake tukamuingiza Rwanda, akaenda kwa Rwanda. Watanzania walipita Rwanda wakaenda kwao Tanzania. Wa Malawi walipita pale Rwanda ku Grande Barriere wakaenda kwao Malawi. Wa South Africa walipita pale wakaenda. Wandugu wapenzi, haiko hawa wa vijana wazalendo wanakia mubilima hapa na bole ma groupe armé mnasikia kule njo watakia pigana na hii jeshi kwenye wa mercenaires wazungu walishindwa, wa Tanzania wameshindwa, Warundi wameshindwa, wa Malawi wameshindwa, wa South Africa wameshindwa, jeshi la dunia mzima imeshindwa. Nyinyi sasa, ombi langu kwenu ni hivi: mulime, muchuruze, mulale, mutoshe mashemizi bapapa, mulale mzuri. Hiyo jeshi ya Felix na watu wake hamutaionaka tena, hamutaionaka tena. Hadisi yabo ishakaisha. Jambo ya pili tuliongea kule Doha ilikuwa jambo la cessez-le-feu. Munasikia cessez-le-feu, wao wanashindwa kupigana, lakini njoo wachokozi wa kwanza. Mulikuwa nasikia hapa Masisi wanatupa madrone hapa Ngungu, wapi tunaenda kukamata Rubaya, hawana uwezo hata moja. Na tushaka signer cessez-le-feu mbele ya Ba-Americain, tukapatana warudi nyuma kilometre kidogo na sisi turudi nyuma kilometre kidogo, tukaitikiana. Wakati sisi tunarudi nyuma kidogo, wanakuwa haraka sana kukimbia kukamata maeneo ambayo tuliwaacha. Njoo mulisikia pale Masisi, mangambo ya Minjenje, huko Lubero kule mangambo za Kipese, Lunyantenge, huko Walikale wakati tuliachaka, wanakamata wanaua watu. Uvira hivi hivi tunatoka wanaua watu, wanabomola makanisa ya ndugu zetu Wanyamulenge, manyumba zao, wanaenda kutupa na mabombe kule kuma plateau ya Minembwe nafasi yote. Ndio maana walikuwa wadanganya kama le 15 juillet tutatoka tutie silaha chini turudi nyuma. Tutarudi nyuma tukoenda wapi? Hakuna nafasi utaenda. Na hapa kama kuko warafiki wa FARDC na wale wa wazalendo, mwambie babibi wa FARDC baishi, batulizane, bafanye buchuruzi, maisha endelee. Tutawachunga mzuri, hatuna shida nao, kwani wa bwana zao biko hata Rumangabo na popote. Na wale watoto wetu wazalendo, nataka kuambia jambo moja. Wamoja waliacha wabibi na watoto, wanaenda kusumbuka sana. Mama mzazi aliyezaa ule kijana wetu mzalendo alikuwa anawaza mu miaka ya mbele huyo mtoto atamsaidia. Sasa ameenda mubitu vya ujinga, mama anaanza kusumbuka, anachunga mkazana wake na watoto wake, bajukuu bake, inakuwa shida sana. Na msiku za mbele wale wa vijana wote watasumbuka, utaona wale ndio wangetoa pesa, wangefanya biashara, Bweremana yetu inaendelea mbele, lakini wanarudi nyuma. Ni vijana wengi sana, wengi wengi walidanganyika na walikuwa na ideolojia mubaya ya kuua na kuharibisha.
Utaona kijana mwenyewe alikuwa haya kamata mwanamke, jo alikuwa na silaha, anakutana msichana mzuri, anamkamata, anamfanya mke wake. Haiko hivyo? Waliharibisha sana Bweremana yetu, na ndio maana ile uchafu hatuweze kuikubali tena ifike hapa. Haiko hivyo? Haiko hivyo? Namalizia pale kwa kushukuru sana, kuambia cessez-le-feu tulifanya Kinshasa ngali na viole, na wakati wana viole tunasukuma, ndio nasikia mingine ziko naanguka, mingine ziko naanguka. Sisi tunawaambia hapa Bweremana, FARDC, FDLR, Muzalendo, Warundi na polisi yabo na ANR yabo hamutawaonaka tena hapa. Tufanye kazi ya maendeleo, tujenge mabarabara, tujenge bilalo, watu wapendane, waheshimiane, tufanye biashara, tujenge manyumba za mzuri, vijana na wasichana waowe, waoane, tuzae watoto na Bweremana yetu endelee mbele. Asante sana.